Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Wanasema siku zote ukiwa baraka utazungumziwa, hata ukiwa chooni utazungumziwa, hata utakapokwenda popote pale utazungumziwa tu. Sasa anayezungumziwa kwa hivi sasa si mwingine ni nguli wa soka kutokea katika nchi ya Portugal, anajulikana kwa jina la Cristiano Ronaldo ama Cristiano Aveiro da Santos Ronaldo, ambaye yeye ameonekana katika mji mtakatifu wa Makkah. Picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha Cristiano Ronaldo akiwa na bibie ama mkewe anayejulikana kwa jina la Georgina katika mji mtakatifu wa Makkah zimezua gumzo na watu kujiuliza maswali. Je, kuna uwezekano wa Cristiano Ronaldo kuwa amebadili dini na kuwa mtoto wa Kiislamu? Hayo ni maswali ambayo watu wengi wapo nayo vichwani bila kujaza majibu, kwa sababu jibu linapatikana kwenye picha, watu wakiwa wanabaki na doubt, lakini jibu lenyewe litapatikana kwa Cristiano Ronaldo pale atakapofanyiwa interview na kujibu kwamba yes, nowadays mimi ni mtoto wa Kiislamu. Sasa watu wanajiuliza kama kweli Cristiano Ronaldo ameamua kubadili dini na kuwa mtoto wa Kiislamu, ni pesa ama ni imani yake imeamua tu kwamba mimi naamua kubadili dini, mimi na familia yangu. Ukumbuke Cristiano Ronaldo ni mtoto aliyezaliwa katika familia ya Kikristo, familia ambayo imeamini kabisa na kukuza imani yao katika dini ya Kikristo katika dhehebu la Catholic, ambapo kutokea pale Madeira Cristiano Ronaldo amekuwa ni mtoto wa Kikristo mpaka alipofanya uamuzi na kuweza kuingia soka vizuri na kukanyaga pale Lisbon, na kutoka Lisbon kuingia Manchester United akiwa bado ni mtoto wa Kikristo, akiwa anaamini katika dini na dhehebu la Kikatholiki. Lakini kutoka pale akaingia Madrid, ukumbuke huko bado ni Ukristo tu. Katoka pale kaingia mpaka kule katika nchi ya Italia, na bado kule akaweza kusimama na Juventus akiwa upande wa dini ile ile ya Kikristo. Lakini baada ya kutoka pale karudi Manchester United na dini yake ya Kikristo. Katoka pale kahamia katika klabu ya Al Nassr katika nchi ya Saudi Arabia. Watu ndipo wameanza kujiuliza baada ya kuwa anamuona Ronaldo mara yuko na kanzu, mara sometimes amesimama na akiweza kuomba dua kwa kuweka mikono yote mbele. Watu wanajiuliza Ronaldo kabadili dini? Lakini pia kufika pale Makkah, watu wanajiuliza, je, Cristiano Ronaldo ni ndoto za kutaka kufika pale kwamba na mimi naweza kufika? Je, ni kila mtu anaweza kufika Makkah ama ni kwa ajili ya Waislamu peke yao ndio wanaoweza kufika pale Makkah? Watu wengi wanajiuliza maswali, lakini mimi naweza kusema yeyote aliye na imani na kumwamini Mungu, Makkah anaweza kufika, na ndio maana hata Italia anaweza kufika Mkristo ama Muislamu, dhehebu lolote lile. Kwa hiyo inawezekana kabisa Cristiano Ronaldo bado akawa ni mtoto wa Kikristo, lakini amekwenda pale kwa sababu bado anaamini Mungu mmoja, na Mungu ni wetu sote, sio wa Waislamu wala sio wa Wakristo wala sio wa mtu yoyote, ni Mungu ni wetu sote. So kwa upande wangu mimi nimekuachia wewe swali, lakini ninakuomba tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye channel ya S4U. Je, Cristiano Ronaldo amebadili dini? Wanasema akili za kuambiwa changanya na za kwako, ukiongeza zako utapata majibu kamili. Means nenda kafanya utafiti na wewe.